Aliongelea masuala ya kuhusu chama chetu Chadema, aliongelea zaidi kuhusu wale wabunge wenzetu ambao waliondoka kwa kusema wanadhalilishwa kingono. Kwa mimi nilichokifanya ni kutimiza wajibu wangu kama mbunge, kwa sababu zipo kanuni ambazo zinaruhusu kumpa mtu taarifa, kumuomba mtu atoe ufafanuzi na mambo kama hayo. Kwa mimi nilisimama nikampa taarifa Mheshimiwa Jacqueline kumwambia kwamba kuendelea kusema fulani amefanyiwa kitendo kiovu alafu huchukui hatua ya kumsaidia ni kuzidi na wewe kuwa sehemu ya kumdhalilisha. Kwa hiyo nilimshauri badala ya kuendelea kusema bungeni na maeneo mengine kwamba viongozi wa Chadema wanawadhalilisha wabunge wa viti maalum, angewashauri waende kwenye vyombo vya dola ili waweze kwenda kupata haki yao kwa udhalilishaji ambao wanasema wao wanafanyiwa. Kwa mimi ndicho nilichokisema. Kwa baada ya kusema vile, yule mbunge hakulichukua lile kama ni jambo zuri, alichokifanya akafanya udhalilishaji na kwangu. Akaniambia na mimi ni mmoja nimeenda kumwambia hilo jambo kwamba na mimi nadhalilishwa. Kwa kuwa si kweli na kitendo hicho mimi siwezi kukivumilia mtu kunidhalilisha kwa sababu tu anataka umaarufu wa muda mfupi. Kwa hiyo nilimuomba spika nafasi ya kumpa taarifa. Baada ya mheshimiwa spika kutokunipa hiyo nafasi, yeye alitafsiri kwamba ninafanya fujo, basi ndio akanitoa nje ya bunge, nikaondoka nikarudi nyumbani. Najua wanafanya hivyo kwa sababu kila mtu ana namna anatafuta umaarufu. Sasa unapotafuta umaarufu wowote, jitahidi sana usitafute umaarufu ambao unakudhalilisha. Kwa mimi najua ni namna yake yeye kutafuta umaarufu wa kisiasa. Sasa anatumia njia ambazo kwa namna moja au nyingine inaweza zinamdhalilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo sijawasiliana naye na wala sihitaji kuwasiliana naye.
CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Ninafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank.